Ongea tena kwa sauti. Iwe wanataka, iwe wanipende, ipo siku moja tu iliyonileta. Ipo siku moja tu inayosababisha nitajwe, na hiyo siku iliyosababisha utajwe ndio imeleta maadui wa kutosha katika uzao wenu. Hiyo imesababisha wengine wakagoma kuja nyumbani. Angalia hiyo siku, siku unazaliwa, umeongeza hai sana, punguza hai. Siku unazaliwa, kuna watu waleta maji, wengine maziwa, wengine sukari, wengine mchele, wengine wakuletea mpaka ng'ombe, kwamba mama, rejesha ile nguvu ya huyu uliyemleta, rejesha ile nguvu, kifo kilikukosa kosa, rejesha ile nguvu, kuna maadui wanaenda kuaibika kwa sababu ya huyu uliyemleta. Rejesha ile nguvu, kuna watu hapa nyumbani wanaenda kubadilishiwa maisha kwa sababu kuna mtoto umemzaa, na huyo mtoto ufalme wake u mabegani mwake. Mataifa yatamtafuta, mataifa yatamuita heri, kwa sababu umezaa mwanaume wanaume, umezaa mtu ambaye atageuza dunia, umezaa mtu ambaye watu wote waliokudharau, oh, kupitia uzao uliouleta, kuna watu watakutafuta, kuna watu watakuzungumzia, kuna watu watatamani kujua huyo aliyemzaa huyo mtoto ana raha namna gani, ana furaha namna gani. Ni nini? Mariamu hajawahi semeshwa alivyomleta Yesu. Oh, tunasoma kwenye Biblia, tunasoma kwenye maandiko. Kitu gani kimetokea? Una uzao. Walisema hautatenda kitu, hautafanya kitu, hautatenda kitu. Ikumbuke siku uliyozaliwa, ikumbuke siku uliyozaliwa, itangaza siku uliyozaliwa. Imebeba matokeo, imebeba mabadiliko, imebeba sura mpya. Kitu gani kimetokea? Hiyo tarehe, hiyo tarehe, hiyo tarehe. Oh, kuzimu waliogopa, kuzimu walitetemeka, kuzimu walisikia vibaya. Kuna mtoto fulani amezaliwa hapa, kuna mtoto fulani ameletwa hapa, kuna tajiri amezaliwa kwenye boma la fulani. Kuna mtu amebeba ufalme mabegani mwake. Tunaona anakuja kuondoa umaskini, tunaona anakuondoa ufukara, anaondoa laana, anaondoa umaskini, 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 umaskini. Wale watu wakaanza kutetemeka. Kitu gani kimetokea? Kuna mtoto amezaliwa. Tunaona nyota ya mashariki inaenda kumtafuta, inaenda kumtafuta. Ikumbukwe ile siku iliyozaliwa, waganga walichanganyikiwa, wachawi walichanganyikiwa, washirikina walichanganyikiwa, wabaya walichanganyikiwa. Amsha vigelegele kwa ajili yako, ya kwamba Bwana ameweka kitu ndani yako. Kile kitu, kile kitu, kile kitu kilicholetwa na wewe. Piga kelele, sema na kitu. Piga kelele, sema na kitu. Sema la hiyo ipo. Usinikasirikie. Ile siku Yesu mtu atakayeharibu hapa, ameletwa mtu atakayesababisha Herode asijulikane, jina lake litatrendi. Huyu mtu ana trendi kuliko Herode, anasemwa kuliko Herode. Wacha nikwambie, ukiwa unanielewa, nishangilie siku iliyozaliwa. Imebeba nyota, imebeba nyota, imebeba nyota. Ile yanakwambia hivi, Yesu akizaliwa mahali, Herode anatetemeka. Kwa nini? Kuna Mikosi imeleta baraka. Siku uliozaliwa kuna mtu alikanyagwa akanyamazishwa, alafu unatokea wewe, alafu unaanza kusema kwa niaba yake katika jina la Yesu kwamba Bwana atatenda, Bwana atazungumza. Hebu mtu mmoja aseme, siku niliyozaliwa kuna wachawi, kuna waganga, kuna washirikina, kuna wabaya watu hawajanifurahia. Angalia siku mama aliyokuzaa, achana na leo. Kuna siku watu waliulizana, ni nani ameleta, wanaulizaga ameleta mtoto gani? Ameleta mtoto gani? Mtoto wako hata wa kike, hata kiume, hata kike, lakini tunajua wanaulizia ameleta. Makao mapya kuna Yesu, hakuna Yesu. Haleluya! Kuna mtu anauliza, kuna mtu anauliza, ameleta mwanaume au ameleta mwanamke? Liwalo na liwe, nichanganye wewe, nisahaulishe wewe, nidharau wewe, lakini najua, oh, ile siku niliyozaliwa kuna watu waliacha kazi, kuna watu waliulizana, kuna watu walianza kututafuta, nini kimetokea? Wacha nikwambie, kama hujui, mama yangu angekuwa hai, ungetakiwa muulize ile siku uliyozaliwa. Oh, hakujua anakuja kutokea mchungaji, lakini mashetani yaliona nabii wa mataifa analetwa pale, waliona kule makao mapya kule nyuma kule, kuna nabii aliletwa, kuna nabii aliletwa, kuna nabii aliletwa. Oh, nakwambia hivi, ile siku unazaliwa, ile siku unaletwa, waganga walijua, wachawi walijua, washirikina walijua, wabaya wa familia walijua, kuna mtoto analeta mapinduzi, kuna mtoto analeta tukio, kuna mtoto analeta mageuzi, na huyo sio mwingine, naona watoto wako. Yupo, yupo, yupo mfalme, yupo baba manyoka kwenye uzao, yupo aliyebeba sura kwenye uzao, yupo, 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 yupo aliyebeba utukufu wa hiyo nyumba. Oh, anaitwa Hagai, anaitwa Hagai. Namuona Hagai, namuona Hagai, namuona Hagai. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa. Kwa nini? Namuona Hagai amezaliwa, namuona Hagai ameletwa, namuona Hagai amezaliwa. Hagai analeta mapinduzi, Hagai anabadilisha power, Hagai anageuza sura. Hagai, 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 Hagai. Hebu kama nyumbani kwako kuna Hagai, hebu nipungie namna hii, hebu nipungie namna hii, hebu nipungie namna hii, hebu nipungie. Kuna anayegeuza, kuna anayebadilisha mazingira. Utukufu wa mwisho wa nyumba ya fulani, wa boma fulani, wa hiyo familia unaenda kuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza, unakuwa mkubwa kuliko ule mwingine. Kitu gani kimetokea? Hagai amezaliwa. Hagai amekuja. Hagai anaongea. Jamani, huyu mtoto tunapomwona anakoelekea, tunaona utukufu wa baadaye. Unaenda kuwa mkubwa, unaenda kuwa mkubwa. Yaani.